Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, sasa Wakenya wakitarajiwa kuweza kutoa maoni yao kuhusiana na hoja ya kuweza kumtimua Rigathi Gachagua. Sasa baadhi ya viongozi kutoka eneo la Mlima Kenya wameweza kubadilisha msimamo wao, ambapo sasa wameweza kutangaza kumuunga mkono Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Kulingana na taarifa ambazo tumeweza kufuatilia kwa kina sana, ni kwamba yule ambaye ni mwakilishi wa wanawake huko Nyeri, namzungumzia Rahabu Mukami, ameweza kufunguka na kukanusha madai kwamba sasa yeye anamuunga mkono Rigathi Gachagua, akisema kwamba swala ambalo linaendelea baina ya Rigathi Gachagua na Rais William Ruto ni swala ambalo linafaa kutatuliwa tu kwa mazungumzo, na kulingana na viongozi hao wanasema kwamba hakuna haja ya kuweza kumfurusha Rigathi Gachagua. Kulingana na Rahabu Mukami, anasema kwamba Rais William Ruto anafaa kuweza kuketi chini na Rigathi Gachagua ili waweze kushauriana, na Rigathi anafaa kuweza kuomba msamaha ili waweze kutatua matatizo ambayo yanaendelea baina ya viongozi hao wawili. Hayo yanajiri wakati ambapo wabunge wengine wawili kutoka eneo hilo akiwemo yule ambaye ni Mheshimiwa Njoroge Wainaina ambaye ni mbunge wa Kieni wameweza kubadilisha msimamo wao wakisema kwamba waliweza kutia saini hoja ya kuweza kumtimua Rigathi Gachagua, lakini sasa wanaunga mkono kwamba Rigathi Gachagua aendelee kufanya kazi kama naibu wa rais hapa nchini Kenya, wakisema kwamba wanapinga impeachment ya Rigathi Gachagua, na ambapo Wakenya wengi tu wameendelea kutoa maoni yao wakisema kwamba ni kama wabunge hao wamechanganyikiwa, itakuwaje umepatikana kwenye orodha ya wale ambao wanaunga mkono Rigathi Gachagua waondolewe, kisha siku inayofuata unasema kwamba wewe unamuunga mkono Rigathi Gachagua aendelee kuhudumu kama naibu wa rais Rigathi Gachagua. Ningependa tu kuweza kupata maoni yako. Je, unafikiria kwamba Rigathi Gachagua anafaa kuweza kufanya mazungumzo na Rais William Ruto ili impeachment iweze kutupiliwa mbali, ama maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii? La msingi hakikisha kwamba umesubscribe ndani ya Bambika Media 254.